Na taarifa habari. Mvua kubwa ya mawe imenyesha na kuharibu hekta zaidi ya 360 za mazao mbalimbali katika mashamba ya wananchi wa vijiji viwili vya Rungwa na Isansa, kata ya Isansa, wilaya ya Mbozi, mkoani Mbeya. Afisa mtendaji wa kata ya Isansa, Ambakisye Waya, amewaambia viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi ambao wamewatembelea walioathiriwa kwamba wanahitaji msaada wa dharura. Mwandishi wetu Hosea Cheo na taarifa kamili.
Haya ni mawe yaliyoambatana na mvua iliyonyesha eneo la Mbozi Mashariki katika vijiji vya Rungwa na Isansa na kufanya uharibifu mkubwa wa mazao na makazi ya watu.
Kweli kwanza ilianza tu na mawe na tumvua kidogo. Jinsi ilivyokuwa inanyesha na mvua kidogo, baadaye kawa mawe tu inadondoka. Baadaye ikazidi kudondosha mawe, baadaye nikakuta bati zinatoboka.
Imeshashuka, hakuna ambaye kila mtu ambaye atapata kitu, hakuna. Hata ukiangalia mifugo mingine imeathirika, kama kuku zote zimesombwa, zingine na maji zimekufa. Hata ukiangalia yani hata migomba yenyewe, mahindi yenyewe hakuna. Yani mwaka huu hatuelewi tutaishije.
Sisi ni wakulima wa kata Isansa, tunategemea zao kuu la biashara kahawa. Kahawa imepukutia yote, imeanguka chini. Kwa hiyo tumeathirika sehemu kubwa sana.
Hakuna mtu yeyote aliyepoteza maisha ama kujeruhiwa, lakini bado hali ya mazao na mashamba na makazi sio nzuri.
Zao la kahawa hekta 168 ndiyo zilizoathirika. Mahindi ni hekta 134. Maharagwe ni hekta 62.2 sawa na kaya 527.
Kutokana na hali hii, kwa kweli kuna maafa makubwa sana ndani ya eneo hili. Tunahitaji msaada mkubwa kutoka serikalini kama maeneo mengine yanavyosaidiwa. Kukitokea maafa, labda mifugo imekufa, serikali inafidia. Na kwa kipindi hiki cha haya maafa, tulifikiri ingekuwa ni vyema sana serikali iweze kutupa mazao mbadala ambayo wananchi watapanda yawasaidie kwa ajili ya chakula, lakini pia kwa ajili ya kuuza ili waweze kupata nguvu za kujikimu.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi Eric Ambakisye Minga pamoja na viongozi wenzake wamefika kuwapa pole wananchi walioathiriwa na mvua zilizoambatana na mawe makubwa.
Tunapozungumza maisha ya Mwanambozi na uchumi wa Mwanambozi, tunazungumza kilimo. Kilimo tunachokuzungumza ni kahawa, hizi heka 335 zilizoharibika. Kwa hiyo tunaomba kabisa kwa dhati serikali iliyo juu yangu mimi kama mwenyekiti wenu itusaidie na itizame jambo hili kwa umuhimu mkubwa. Kama ambavyo wenzetu walifiwa na mifugo yao, waliangalia mfumo wa kuwaletea madume bora na mbegu zingine ili wazalishe ng'ombe. Sasa sisi watusaidie.
Kutokana na mvua hizi za mawe ambazo zimenyesha, mkuu wa kituo cha mamlaka ya hali ya hewa kilichopo eneo la Mbimba wilayani Mbozi, Rafael Mchunguzi Lucas, amesema hizi ni mvua za kawaida.
Kitaalamu, hii ni hali ya kawaida kutokea katika mifumo ya hali ya hewa. Hapa hakuna fulani alifanya kitu fulani, twende kwa mwene, twende tukafanye kitu fulani.
Kutoka hapa Mbozi mkoani Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.